BMG pamoja daima.
Mpaka leo hii tangia ilipoitwa shule ya sekondari Muriba, mpaka leo hii watoto hawajawahi kuingia katika shule hiyo, na mwalimu mkuu ambaye ni headmistress anakula mshahara kwa sababu ya shule hiyo ya sekondari Muriba. Watoto wetu Muriba wanapata shida sana wanapoenda kule Bungurere, wanakutana mambo makubwa ya ajabu ajabu, wanakutana vishawishi vingi, na shule imejaa watoto hawapati elimu ya kutosha kwa sababu ya wingi wa watoto. Ombi letu au ombi langu, ombi la wananchi wa Muriba, tunaomba shule ifunguliwe na watoto waingie. Asante sana mheshimiwa.
Umbali katika changamoto za wanafunzi mashuleni zinachangia sana, kwani hali hii imesababisha mpaka mimi hapa niweze kupanga geto kulingana na umbali naotoka. Shule ya sekondari Bungurere ipo umbali mrefu kutoka nyumbani kwetu. Sasa hususani hata shuleni wanafunzi ambao kuna idadi nyingi, idadi kubwa sana kwa wanafunzi shule ya sekondari Bungurere, hususani kama wa kidato cha kwanza ambao wameingia mwaka huu. Inafikia hata wanafunzi wanakaa bila deski.
Mimi ningeomba kwamba shule ya sekondari Bungulele, shule ya sekondari Muriba ifunguliwe ili kutokana tu na umbali tunaenda shuleni, unakuta mvua imenyesha, matope yamekuwa mengi, mwanafunzi anachelewa kwenda shuleni kwa sababu tu ya matope, kwa sababu ya umbali wa kwenda huko shuleni. Mimi ningeomba tu shule ya sekondari Muriba ifunguliwe ili ambao tunaishi hapa karibu tuwe tunaenda, na ambao wanaishi karibu na Bungulele wao wanaenda.
Kwa kweli hata sisi wenyewe ambao tumeijenga kwa namna fulani huwa tunaona kama vile inatuchanganya kidogo, kwa sababu ukizingatia kwamba shule imejengwa na vitongoji viwili kwa kutumia nguvu zetu sisi pamoja na rasilimali fedha ambayo tulichanga sisi kama wanasaiga. Sasa inapokuwa imefikia, kwa mfano majengo yamefikia hapo, alafu tunapewa ahadi kwamba shule imefunguliwa na wanafunzi hatuwaoni, inakuwa haituingii vizuri.
Imefika mahali mpaka wananchi wamekata tamaa ya maendeleo, kiasi ambacho watu walikuwa wana hiari kuchanga michango yao kwa hiari. Lakini kufikia muda huu watu wamekata tamaa, hata mkija huku hamtakuta watu wengi huku. Lakini pia kitu ambacho kinafanya watu wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, hii shule imekaa kisiasa. Maana kwenye eneo hili kiongozi wa maendeleo ambaye ni diwani wa kata ya Muriba ametoka na Chadema. Sasa inapofika mahara anafanya shughuli za kukwamua shule ifunguliwe, inaonekana vile basi kama labda Chadema itakuwa na nguvu. Lakini sisi kama wananchi hatuamini kwamba maendeleo yanahusiana na siasa.
Tumekwisha toa milioni 20,430,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo moja la maabara pamoja na darasa moja ili shule hii iweze kufunguliwa. Lakini mbali na hapo pia halmashauri tumeweza kumpa mwalimu barua kwa ajili ya kuja kufungua hiyo shule. Kwa hiyo mwalimu huyo yupo kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo yanafanyika na vitu hivyo ambavyo vimekuwa havijakamilika vinakuwepo ili shule hii iweze kupokea wanafunzi rasmi kwa ajili ya matumizi. Lakini pia vile vile halmashauri ya wilaya Tarime, idara ya elimu, tumeweza kutenga viti 80 pamoja na meza 80 kwa ajili ya darasa ili shule hii wanafunzi watakapokuwa wamepokelewa ili waanze kutumia shule hii ifunguliwe rasmi kwa ajili ya wanafunzi na kurahisisha huduma kwa wanafunzi, maana watoto hao wanatoka vijiji mbalimbali na maeneo mbalimbali kwenda shule ambayo inatumika na inaitwa Bungulele Sekondari. Na nimewasihi wananchi wawe wavumilivu pale ambapo halmashauri inaendelea kupambana juu ya kuhakikisha shule hii inakuwepo na inaendelea kutoa huduma kwa wananchi na kurahisisha umbali wa wanafunzi wanaotoka vijiji vya mbali zaidi ya kilomita 10, 20 kuhudhuria shule ya sekondari Bungulele. Na naibu waziri alipokuja Tarime kama ziara zake za kawaida, alifika kuangalia shule hii ya Muriba. Lakini kuja kwake si kwamba ndo alikuja kufungua shule. Taratibu za kufungua shule zinafanyika toka chini, yani grassroots, toka halmashauri. Sasa yeye alipokuja alishauri na alisema shule hii ifunguliwe kwa ajili ya kusaidia watoto wetu kupata elimu, lakini si kwamba alikuja kufungua shule.
Na niombe kwa kweli serikali kwa kutokana na ombi lililotolewa na wananchi, halmashauri iharakishe uanzaji wa shule ya sekondari Muriba ili kwanza iweze kushughulikia changamoto za umbali na changamoto za utoro.
BMG pamoja daima.